Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uzinzi imewatesa watu. Dhambi ya uzinzi imeharibu familia. Dhambi ya uzinzi imeharibu future ya watu. Dhambi ya uzinzi imeharibu destination za watu. Dhambi ya uzinzi imesababisha watoto wamekuwa yatima. Dhambi ya uzinzi imeharibu ndoa za watu. Naomba nikwambie wewe baba, acha mpango wa kando. Uzinzi unaharibu pesa. Uzinzi unaharibu akili. Biblia inasema ni mpumbavu mtu yule anayezini na mwanamke. Wewe ni mjinga, ni mpumbavu unayezini na mwanamke. Kuna watu leo unamwacha mke wako unaenda kuzini na wanawake wengine. Nataka nikwambie leo, unapofanya sexual intercourse na mtu yeyote, unaingiza roho kwenye familia, unaingiza maroho ya ajabu kwenye familia. Wewe msichana, unapokubali kuvua nguo zako na kwenda kufanya sex na mtu, mnashiriki damu, na agano lolote haliwezi kuwepo kama damu haitakuwepo. Dhambi ya uzinzi ni dhambi yenye maumivu ndani, ni dhambi yenye kisasi. Unachofanya watoto wako watakifanya. Kama leo unatembea na msichana ambaye anahitaji msaada wako, unashindwa kumpa msaada, bali unatumia mwili wake. Unachokifanya kwa mtoto wa mtu, watoto wako watafanyiwa.